Wameangalia rais yetu, wakamuona usiku, wakafikiri rais hana jeshi, nafikiri rais hana watu wanasimama nyuma yake. Nataka niwaambie ya kwamba waangalie penye wako na wajue rais yetu anapoongea hayuko peke yake, ako nyuma ya Wakenya karibu milioni 20 ambayo mmoja wao wako hapa Salgaa. Wale wengine wanasumbuana na rais ati pesa ya mafuta, bei ya mafuta imepanda juu. Kule Strait of Hormuz Iran walianza vita yao na Israel na Amerika, hatukukua. Alafu wakati imefungwa mahali ya kutoa mafuta, watu wanasema bei ya mafuta imeongezwa. Si kama wewe ni mwanaume uende na rungu ufungue ile Strait of Hormuz ndio mafuta ikuje hii Kenya. Mtu anaongea, kwani tuko na shimo ya kuchimba? Kwani tuko na shimo ya kuchimba ya mafuta Salgaa? Si mafuta inatoka Iran? Ikifungwa Strait of Hormuz, ni rais ndiye alifunga? Ni rais ndiye alituma missile Israel? Ni rais ndiye alituma missile Amerika? Sasa mtu mwenye ako na akili, kichwa imekaa yoplel. Mtu yoplel. Yoplel. Plalimangen wewe Wamunyoro na hiyo timu yako yote. Heshimu rais wetu. Heshimu rais wetu. Tukubalie rais afanye kazi. Wewe tulikupea kazi miaka 2. Haki ya Mungu haukufika Salgaa. Haki ya Mungu haukufika Mogotio. Haki ya Mungu haukufika hii msituni. Saa hizi umekaa hapo unang'etia ng'etia, unazunguka kwa makanisa na fitina. Si ungekuja hapa Salgaa kuempower vijana, ungekuwa mwanaume. Ya pili, ule mwanaume kama Gachagua, mwanaume ako amebeba zake mbili, anatakia nini mama? Mwanaume timamu, mwanaume anatakia nini? Wewe kama Gachagua uko na maneno, kama uko na maneno, wachana na Susan Kihika, wachana na Cecily Mbarire, wachana na kina Gladys Wanga, wachana na mrembo wa Bahati, wachana na Betty Maina. Kama wewe ni mwanaume uko na tatu nashuku uko na moja, deal na mimi, ng'ang'ana na Mheshimiwa Sudi, ng'ang'ana na wanaume, ng'ang'ana na wanaume, pana sumbuana na wamama. Ama labda umebeba huna kitu, beba huko chini.